Kuiombea huduma ni kuupa ufalme kipaumbele. Na unapoupa ufalme kipaumbele, Mungu naye anakupa kipaumbele. Hii ni kwa sababu mahali unamweka Mungu pataamua Mungu naye akuweke wapi. Umenielewa? Ukimfanya Mungu number one, naye bila shaka atakufanya number one. So kuombea huduma ni ushahidi kwamba umempa Mungu nafasi ya kwanza, na pale ambako umemweka Mungu, pataamua Mungu naye akuweke wapi. Kwa Kimasai napaswa kusema where you place God determines where God shall place you. Mahali unamweka Mungu pataamua Mungu naye akuweke wapi. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa ufahamu wako wote. Kwa hiyo unapoupa ufalme kipaumbele, bila shaka Mungu naye atakupa kipaumbele, kwa sababu where you place him determines where atakuplace. So ili Mungu akufanye number one, usimwambie nifanye number one. Wewe mfanye number one, automatically na yeye atakufanya number one, kwa sababu yeye ni Mungu ashikaye maagano. When you play your part, God is committed to play his part. Unapofanya sehemu yako, Mungu analazimika kufanya sehemu yake. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri mtu wa Mungu? All right. So unapokuwa kiroho unakumbuka na ya ufalme. Kukumbuka ya kwako tu ni ushahidi kwamba bado haujakuwa. Yesu alisema hivi, sijaja kutumikiwa, nimekuja kutumika. Alright, nataka nikupe point ya muhimu sana. Kuombea huduma ni aina ya utumishi, ni moja ya utumishi. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi sijaitwa kuhubiri. Utumishi si tu kuhubiri. Kuiombea huduma ni moja ya aina au ni moja ya utumishi. So njia nyingine rahisi sana ya kumtumikia Mungu ni kuiombea huduma inayokuhudumia na inayohudumia watu. So kuiombea huduma ni kumtumikia Bwana. Na Biblia inasema hivi, anayenitumikia mimi Baba atamheshimu. Yohana 12:26. Nimesema kuiombea huduma ni moja ya utumishi. Utumishi ni mpana sana. Utumishi si tu walimu, uchungaji, unabii, utume, uinjilisti. Utumishi ni mpana sana. Kuiombea huduma fulani ni kufanya nini? Ni kumtumikia Bwana. Na ni nini matokeo yake? Hatumtumikii Mungu kwa ajili yake, tunamtumikia Mungu kwa ajili yetu. Naomba nirudie. Hatumtumikii Mungu kwa ajili yake, tunamtumikia Mungu kwa ajili yetu, kwa sababu faida zote zilizofichwa kwenye utumishi ni kwa ajili yetu. Yohana 12:26 anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu.